Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tunaendelea na darasa yetu hii ya manhaji ambako leo tunaendelea sehemu tulishia wapi? Limadha yatba'u salafiyuna fahama salafi salih. Tumepaona wote. Limadha yatba'u salafiyuna fahama salafi salih. Anasema limadha yatba'u salafiyun, kwa nini masalafi limadha yatba'u salafiyuna fahama salafi salih, kwa nini masalaf wanawafuata wema waliotangulia? Ni unwan, lakini kama swali kwamba kwa nini masalaf wanawafuata wema waliotangulia? Jawabu lake linakuja kwamba yatba'u salafiyuna fahama salafi salih, masalaf wanafuata ufahamu wa wema waliotangulia fi fahami alquran, katika kuifahamu Qur'ani, wasunna na sunna, li asbabin kathira, wanaofuata kwa sababu nyingi. Yatba'u salafiyuna fahama salafi salih, wanawafuata masalafi wanafuata ufahamu wa wema waliotangulia fi fahami alquran, katika kuifahamu Qur'an wa sunna na sunna, li asbabin kathira, wanawafuata kwa sababu nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, minha, miongoni mwa hizo, asbabul awwal, sababu ya kwanza, asbabul awwal, sababu ya kwanza, anna sahabata akhadhu minan nabii, sio sahabatu, anna sahabata akhadhu minan nabii sallallahu alayhi wasallam kulli shay'in. Sababu ya kwanza ndio hii kwamba maswahaba wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kila kitu. Anna sahabata akhadhu minan nabii sallallahu alayhi wasallama kulli shay'in, wanawafuata kwa sababu maswahaba salaful umma wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu, hakuna walichoacha, kikubwa kidogo, wamechukua kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamu. Dalili juu ya kwamba maswahaba wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu, an Abi Dharri qal, ni hadithi ya Abi Dharri amesema, tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ta'irun yatiru bijanahai, hakuna ndege yoyote anayeruka kwa mbawa zake mbili. Wama ta'irun, hakuna ndege yoyote yatiru bijanahai, anayeruka kwa kutumia mbawa zake mbili.
Illa indana minhu ilmun, isipokuwa tuna elimu na jambo hilo. Illa indana minhu ilmun, isipokuwa tuna elimu kutokana na hilo. Rawahu Ibn Hibban. Haya maneno yana maana gani ya Abi Dharr? Kwamba ametuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana na dini yetu au dunia yetu isipokuwa tuna ilmu, tuna ujuzi tuliouchukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba anaondoka duniani amekamilisha ujumbe alioambiwa na Allah tabaraka wa taala aufikishe kwa watu. Hakuna chochote ambacho kinahitajika katika dini yetu. Anaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameondoka, ametuacha katika hali nzuri kabisa. Hakuna chochote ambacho sisi tutakihitajia kwa upande wa dini yetu au kwa upande wa dunia yetu, muongozo wowote, isipokuwa ametufahamisha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika kauli nyingine mashuhuri anasema, taraktukum fi mahajjati albayda, nimekuacheni katika uwanja mweupe, lailuha kanaharia, usiku wake kama mchana. Haya maneno yana maana kama haya maneno ya Abu Dharr kwamba nimekuacheni katika uwanja mweupe, lailuha kanaharia, usiku wake kama mchana, bimaana kwamba si hakuna chochote ambacho mimi sijakufikishieni nyinyi katika mambo ambayo mtayahitaji katika dini yenu, katika mambo ambayo mtayahitaji katika dunia yenu. Asababu thani, sababu ya pili ya masalafi kuchukua ufahamu, kufuata ufahamu wa wema waliotangulia, anna dina lam yudha fi uquli rijali, anna dina lam yudha fi uquli rijali wa araihim, kwamba anna din lam yudha fi uquli arrijal, walaalla hadha tashif, ikawa hii ni kosa kwa sababu ya hii shadda ilikuwa sahihi, lam yudha, kwamba anna dina lam yudha fi uquli rijali wa araihim. Sababu nyingine ni kwamba hii dini haijawekwa katika akili za watu na rai zao. Anna dina lam yudha fi uquli rijali wa araihim, kwamba hii dini haijawekwa katika akili za watu na rai zao. Innama huwa wahyun min Allahi ta'ala, kwamba hakika hapana vingine, hii dini ni wahai unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala, haiko kwenye akili za watu, kwamba kila anayeamua tu anasema, kila anayeamua tu anatunga sheria. La, haiko kwenye vichwa vya watu hii dini. Hii dini wahyun min Allahi ta'ala, ni wahai unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhahu minhu ashabuhu, Masahaba nao wakaichukua kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhahu minhu ashabuhu, na masahaba nao wakaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lafdhan, kilafdhi, kimatamshi, wa fahaman, na kiufahamu, wa aqidatan, na kiaqida, wa manhajan, na manhaji. Kwa hiyo kama hii dini haiko kwenye akili za watu, inatakikana tuichukue kwa masalaf, tuichukue kwa wema waliotangulia, kwa maswahaba wameielewa vipi. Haya, kwa nini tuichukue kwa maswahaba? Kwa sababu nao wanachukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu haiko kwenye akili za watu wala haiko kwenye rai za watu, tunaona kwamba kuna ulazima kuichukua sasa kwa masalafi, kwa wema waliotangulia. Kuna umuhimu sasa wa kutumia ufahamu wa wema waliotangulia, waja wema waliotangulia. Kwa nini wawe wao? Kwa sababu wao wa akhadhahu minhu ashabahu, kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaichukua masahaba wake hao wema waliotangulia. Tena wameichukua kwa mapana na marefu, lafdhan, kimatamshi, wa fahaman, kiufahamu, wa aqidatan, na kiakida, wa manhajan, na kimanhaji, wameichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huoni kwamba kuna umuhimu wa kuchukua ufahamu wao? Huoni kwamba bila sisi kuchukua ufahamu wao tutapotea? Kwa sababu wao wameichukua dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu wahai unaendelea kushuka. Shahadu tanzila, wameshuhudia wahai unashuka. Ha? Kama walio wengi wanaosimulia kwamba hii aya mimi najua siku gani imeshuka, mwezi gani imeshuka, sehemu gani imeshuka. Naona? Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu wao shahadu tanzila, wameshuhudia wahai ukishuka. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sisi kuchukua hii dini, huu Uislamu wetu, kuchukua ufahamu wao, wameielewa vipi kama ni aya, wameielewa vipi kama ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ndio salama kwetu sisi. Qala al-Hafidh as-Suyuti, qala al-Hafidh as-Suyuti, anasema al-Hafidh as-Suyuti, waqala Ibn Taymiyyah, na amesema Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim at-Taymiyyah asema yajibu an yu'lama, ni lazima ifahamike. Yajibu an yu'lama, lazima ifahamike, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume swala na salamu zimuendee, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume swala na salamu zimuendee, bayyana li ashabihi, amebainisha kwa maswahaba wake. Bayyana li ashabihi, amebainisha kwa maswahaba wake maani alquran, maana yote ya Quran. Kama bayyana lahum alfadhahu, kama vile ambavyo amebainisha matamshi yake. Kama bayyana lahum alfadhahu, kama alivyobainisha matamshi yake. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah anasema ni lazima ifahamike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa maswahaba wake maana ya Qur'ani, kama bayyana lahum alfadha, kama alivyowabainishia matamshi yake. Tukasema katika darasa la wiki jana kwamba Matamshi bimaana kwamba hata namna ya kutamka herufi katika Qur'an kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika maana ya Qur'ani kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe sijui utajificha sehemu gani ulete jambo ambalo halitogundulika kwamba umezua katika dini ya Mtume sallallahu, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Kama ni aya amebainisha aya hadi aya nyingine kama tutakavyoona. Fa qawluhu ta'ala, Allah anasema litubayyina linnas ma nuzila ilayhim, kwamba wewe tumekuletea wahai ili uwabainishie watu haya yaliyoteremshwa kwako wewe. Kwa hiyo Mtume, ndio maana tunasema katika khutba za Ijumaa, nashhadu annahu balagha risala, kwamba twakiri sisi, twakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafikisha ujumbe, kawabainishia ujumbe, kawabainishia watu hii dini, wa adda al-amana, na akafikisha amana, kwa sababu wahai ni amana, kaufikisha sallallahu alaihi wasallama kwa wale walengwa. Yatanawalu hadha wa hadha. Kwa hiyo hii maana ya litubayina linnasi ma nuzila ilaihim inaingia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kawabainishia maana ya Qur'ani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama kawabainishia matamshi ya Qur'ani namna yanavyotamka. Kadhalika waqad qala Abu Abdurrahman As-Sulami, amesema Abu Abdurrahman As-Sulami At-Tabi'i al-Jalil, tabi'i huyu anasema kwamba hadathana alladhina kanu yuqri'una al-Qur'ana, kwamba wametusimulia wale ambao walikuwa wakitusomesha Qur'ani, Uthman bin Affana wa Abdullah bin Mas'ud wa ghairihima, kama vile Uthman bin Affan, kadhalika Abdullah bin Mas'ud, anasema walikuwa wametusimulia wa ghairihima, na wengine wasiokuwa hao wawili, annahum kanu idha ta'allamu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao walikuwa wakijifundisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ashra ayatin, wanaposoma aya 10 lam yatajawazuha, hawazivuki hizo aya 10. Kwanza wanasimama, lam yatajawazuha, hawazivuki, hatta ya'lamu ma fiha, mpaka wayafahamu yaliyomo ndani ya hizo aya 10. Hawana haraka mpaka wayafahamu vizuri yale ambayo yanapatikana ndani ya hizo aya 10. Minal ilmi, elimu ambayo inapatikana ndani ya hizo aya 10, ima iwe ni elimu kwa upande wa kilugha wafahamu, elimu kwa upande wa fiqhi wafahamu, kama ni elimu kwa upande wa tauhidi wazifahamu kupitia hizo aya 10. Wakishafahamu, wal amali, wanazifanyia kazi. Wakishafanyia kazi ndio wanasoma zingine 10, hivyo hivyo mpaka wakasoma kutoka kwenye gamba la msahafu mpaka mwisho wa gamba jingine, wanaenda hivi hivi. Qalu, wakasema sasa hao maswahaba ambao walikuwa wakiwasomesha Abdurrahmani As-Sulami, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'a, tukajifundisha Qur'ani na elimu ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani na tukavifanyia kazi vyote viwili, vyote, kwamba tukaifanyia kazi Qur'an na elimu ambayo tumeipata kwenye Qur'an, vyote tukawa tumevifanyia kazi. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna aya ambayo hawakuifahamu. Sasa itakuwa ni maajabu wewe kusema kwamba aya fulani ya kusudiwa jambo fulani ambalo ni bid'a. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidha, ukasema bwana hapa yanakusudiwa maulidi. Sasa kama hawa wamesoma aya 10 wanazifanyia kazi, wanaenda tena aya 10 wanazifanyia kazi, wasingekosa kujua kwamba kul bifadlillahi wa birahmatihi yanakusudiwa fadlillahi hapa maulidi, kusherehekea kwa kupiga madufu, kwa kucheza mabarabarani wanawake na wanaume, wasingekosa kujua, kwa sababu hawa ndio wameifuatilia kidogo kidogo Qur'an. Mbona hatujaona hata sehemu moja, hatujaona hata sahaba mmoja aliyesema jamani, fadhulullahi hapa ni maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Kwa hiyo hii ni hoja, bado wanatatizika wale watu ambao wanastadili na aya hii kujuzisha bidaa hii ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema hukumu ittibai manhaji salafi salih wa idhharihi wal intisabi ilayhi, hukumu ya kufuata manhaji salafi salih na kuyadhihirisha manhaji salaf na kujinasibisha kwenye manhaji salaf. Hukumu ittibai manhaji salaf, hukumu ya kufuata manhaji salaf as-salih wa idhharihi, na kuyadhihirisha, kuyatangaza. Sio hivyo tu, wal intisabi ilayhi, na kujinasibisha. Anasema hukumu ittibai manhaji salaf as-salih wa idhharihi wal intisabi ilayhi wajibun, hukumu yake ya kujinasibisha kufuata manhaji salaf, kwanza kufuata na kuyadhihirisha, kuyatangaza na kujinasibisha ni wajibu. Yajibu ala almuslimina ittiba'u hadha almanhaj, lazima waislamu wote wafuate manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, qala Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake Sharh Sunna lil-Imami Ahmad, ana kitabu chake kizuri sana, nacho kina umuhimu tukisome kama tunavyosoma kitabu hiki. Inabidi wale ambao wanaenda mjini kule wakitafute kitabu hiki. Nidhani inshallah tukimaliza hiki tusome kitabu hiki, Sharh Sunna lil-Imami Ahmad. Tunaweza kaandika siku akienda kule akiulizia Sharh Sunna lil-Imami Ahmad. Anasema, ameanza hivi katika kitabu chake hicho, Usulu Sunna Indana, Usulu Sunna Indana, misingi ya sunna kwetu sisi. Usulu Sunna Indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuk bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kikishatajwa usul, misingi, kwamba misingi ya salaf ni kushikamana kikweli kweli Na yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliqtida'u bihim, na kuwafuata. Waliqtida'u bihim, na kuwafuata. Wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a. Hiyo ndio misingi ya masalaf. Wa kullu bid'atin fahiya dalala, kila bid'a ni upotevu. Kisha akasema wa tarkul khusumati, na kuacha malumbano, yale malumbano ambayo hayana tija kwenye dini, masalafi hawayataki. Wa tarkul khusumati, na kuacha mijadala, ile mijadala ambayo wanaona kwamba mijadala hii haina faida katika dini, haina faida inayorudi katika Uislamu, masalafi hawafanyi mijadala hiyo. Na ndio maana wakahimiza sana maulamaa wa ahlus sunna wal jamaa kwamba hata hii mijadala ambayo yafanyika baina ya ahlus sunna na watu wa bid'a lazima uangalie kwamba je, mjadala huu utaleta matunda kweli? Yule ambaye ninajadiliana naye kama nitamsimamishia hoja za kisawasawa ataelewa, atafuata haki. Kama haliko hilo, usikubali mjadala na mtu wa bid'a. Wamekemea vikali sana maulama kwamba usikubali mjadala na mtu wa bid'a endapo utaona kwamba hata kama tujadiliane, nitatoa hoja, nitamsimamishia hoja zinazobainisha upotevu wake wa jambo fulani, lakini matunda hakuna, usikubali kufanya na yeye mjadala. La kama pengine kwa upande wake hatokubali, lakini ukaona kwamba wale ambao pengine waliohudhuria inaweza ikawa ni sababu ya wao kuifahamu haki, hapo simamisha mjadala na yeye, yani fanya mjadala na yeye, vinginevyo usifanye mjadala na yeye. Ndio maana anasema watarkul khusumati, na kuacha mijadala ambayo haina maana, ni katika misingi ya ahlus sunna wal jamaa. Waljulus ma ashabil ahwa, yani watarku, na kuacha kukaa na watu wa matamanio, watu wa bid'a. Hii inatupa faida kwamba haifai kukaa na mtu wa bid'a isipokuwa katika hali moja tu, kama wewe kakuita kwenda kufikisha ujumbe, njia sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi, nenda ukafikishe. Lakini wewe amekuita unaenda tena anakupangia, bwana hapa zungumzia swala bwana, watu hawaswali hapa bwana. Usikubali, haifai kukaa na mtu wa bid'a. Labda kama ataruhusu kwamba ukifika pale zile bid'a ambazo zimetawala pale kwenye msikitini kwake uzizungumzie, hapo wanawachuoni maulamaa wameruhusu kwamba hapo jisogeze, nenda sehemu kama hiyo. Kwa hiyo anasema waljulusi ma ashabil ahwa, na kukaa pamoja na watu wa hawa, watu wa bid'a, yani kuacha kukaa nao. Huu ni msingi mkubwa wa salaf saleh wa ahlu sunna wal jamaa, msingi ambao wengi tunauvunja kukaa nao. Bali wanawachuoni kama vile al-Imamu Barbahari amezungumza maneno makali, hayafai hata kuzungumza kwenye spika kuhusiana na mtu wa bid'a. Maneno makali sana haya. Anayetaka anunue kitabu chake cha Sharh Sunna lilimami Barbahari, atakuta maneno hayo, Sharh Sunna lilimami al-Barbahari, Hasa hasa ukipata sherehe ambayo amesherehesha Sheikh Fauzan ni bora zaidi. Kwa hiyo mambo mengine utakuta wamezungumza maneno makali kuonyesha ubaya wa mtu wewe kukaa na mtu wa bid'a. Mwingine akasema kukaa peke yangu nkawa nasoma Qur'ani ni bora kuliko mimi kukaa na mtu wa bid'a. Kwa nini? Anasema naogopa mimi kwamba kule kukaa naye dakika fulani tu tayari akaniingiza kwenye bid'a zake, akanilingania kwenye bid'a zake. Kwa hiyo ndio maana maulamaa wakasema kukaa na yeye ni kama pengine wewe kama wamlingania yeye, vinginevyo hairuhusiwi kukaa na mtu wa bid'a. Anasema yubayinu al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad anabainisha baadhi usuli ahli sunna as-salafiyina minha, anabainisha baadhi ya misingi ya ahlu sunna ambao ndio masalafi. Anabainisha baadhi ya misingi. Yubayin al-Imamu Ahmad, anabainisha Imamu Ahmad baadhi usuli ahli sunna as-salafiyin, baadhi ya misingi ya ahlu sunna masalaf. Minha, miongoni mwayo, al-awwal at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa kwanza ni kushikamana na yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humu salaf, nao ndio masalaf, kushikamana nayo, kushikamana nayo. At-tamassuk ni msingi mkubwa sana. At-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa humu salaf, ambao ni masalaf. Kwamba kuna umuhimu wa kushikamana nayo. Adhu alaiha bin nawajid, kukamata kwa magego yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni msingi wa kwanza aliobainisha al-Imamu Ahmad. Msingi wa pili, al-iqtida'u bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna man iqtada bihim kana salafiyan, kwa sababu yoyote atakayewafuata maswahaba huyo ni salafi. Atakayefuata maswahaba huyo ni salafi, na ambaye atakataa kuwafuata maswahaba huyo sio salafi. Huyo sio salafi. Athalithu, msingi mwingine ambao anaubainisha athalith, msingi mwingine anasema tarkul bid'ah. Amebainisha Imamu Ahmadi katika kitabu chake kile kuacha bid'a, lianna kulla bid'atin dalala. Kwa nini? Kwa sababu kila bid'a ni nini? Ni upotevu. Huu ni msingi pia katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kuacha bid'a kubwa ndogo, kujiweka mbali nayo. Arabi' wa tarkul khusumati, na kuacha mizozo, kuacha malumbano pia ni msingi mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukimwona mtu anapenda malumbano katika dini, anapenda mijadala katika dini, huyo hayuko katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, huyo sio salaf. Lakini masalaf wanaangalia na malumbano, mijadala yenyewe ina faida katika dini, kama haina yabtaiduna an, wanakuwa mbali na mijadala kama hii. Na msingi wa tano aliobainisha tarkul julusi Ma ashabil ahwa, kuacha kukaa na watu wa matamanio, watu wa bid'a, kuacha kukaa nao hasa hasa sisi ambao mubtadiina, wanaoanza kusoma, tujitahidini, kuna umuhimu tuwe mbali na watu wa bid'a, angalau mtu kidogo ambaye anaufahamu lakini pamoja na hivyo na yeye pia haifai kukaa nao. Mmoja katika wema waliotangulia anasema akhsha an azigha, naweza nikaingia kwenye shirki, naweza nikaingia kwenye, naweza nikapinda kukaa nitakapokaa na mtu wa bid'a. Na watu wa bid'a wote, tunaposema watu wa bid'a ni watu wa matamanio wote, tunakusudia maikhwanul muslimina, jamaatu tablighi, jamaatu hizbu tahrir, wote hawa ni ahlul bid'a. Jamaatu ahlu tariqatu qadiria, ahlu tariqatu shadhilia, nakshabandia, bado japo tarika zingine huku hazipo, lakini ala kulli hali anakusudia watu wote wanaokwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa inatakiwa uwe mbali nao, hata kama ni rafiki yako usipende kukaa. Kama utakaa na yeye, zungumzeni habari ya mambo mengine, zungumzeni habari za kutafuta pesa, vipi tutafanikiwa rafiki yangu, tutatoka kimaisha, zungumza naye. Lakini mambo ya dini usipende kuzungumza na mtu wa bid'a, kwa sababu atakupoteza.